Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Februari ya 20 mwaka ni 2019. Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana kwenye MCL Magazetini, nafasi pekee ambayo tunakupa asubuhi hii ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti ambayo yanazalishwa hapa Mwananchi Communications Limited. Na magazeti ya leo ni mawili, tuna magazeti ya Mwananchi lakini pia gazeti la Thecitizen. Kazi yangu ni ndogo tu, kukupa dondoo chache ambazo ukienda kununua magazeti haya ukosi kwenye sehemu yote ambayo upo. Mimi naitwa Exaudi Mtei na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa leo ameandika uamuzi wa mahakama kuhusu bodi ya wadhamini ya Kafu wampa nguvu Maalim Seif. Ni baada ya juzi mahakama kutoa maamuzi kuhusu bodi ya Kafu. Sasa Maalim Seif ameonekana kwamba ameanza kupata nguvu mpya. Nguvu gani hiyo? Basi kwenye Mwananchi wameandika uchambuzi mzima wa kesi hile ilivyokwenda, lakini pia kauli ya Maalim Seif kuhusu sasa anakwenda wapi na siasa za chama hicho cha upinzani Tanzania. Habari ya pili ni ya kusikitisha kidogo kutoka Tanzania, ambapo tunaarifiwa kwamba afisa habari wa wakala wa huduma za misitu Tanzania amefariki dunia akiwa anazungumza na waandishi wa habari kwenye mkutano wa waandishi wa habari akafariki dunia. Huyo ni Glory Mziray. Habari nzima kwenye Mwananchi wameandika kila alichokizungumza kabla ya kukutwa na umauti wake na masuala yote ambayo yalitokea pale kwenye mkutano hadi kufariki dunia. Kwenye Mwananchi habari hiyo ipo kwa undani zaidi, utaisoma. Lakini habari ya tatu ameandika kikokotoo kipya cha pandisha pato la taifa. Habari hiyo pia inapatikana kwenye Mwananchi. Tafuta gazeti lako uweze kujisomea na kupata undani wa habari hizo kabisa. Lakini katikati ya Mwananchi pale kuna habari nyingi za kisiasa kwenye makala za siasa. Leo ni Jumatano, unapata makala safi kabisa za masuala mbalimbali ya kisiasa Tanzania, lakini pia masuala ya siasa za kimataifa utasoma pale katikati ya gazeti lako. Usikose nakala yako mtaani kwako popote pale ulipo. Tuangazie kwenye Thecitizen kwa leo, wameandika habari nyingi, lakini kubwa wameandika shilingi ya poromoka. Utasoma habari hiyo kwa undani. Hiyo amelinganisha pia na dola ilivyokuwa kubwa, lakini shilingi imeonekana kuporomoka kwenye soko la dunia. Utasoma habari hiyo kwa undani zaidi kwenye Thecitizen. Lakini habari ya pili ni mwisho wa kesi ya Malkia wa Tembo. Hii ni kesi ambayo imekuwa maarufu sana Tanzania na Afrika Mashariki ya Malkia wa Tembo. Utasoma hukumu yake jana imetoka rasmi. Wamehukumiwa kifungo cha miaka mingapi? Utasoma kwenye Mwananchi kwenye Thecitizen la leo wameandika habari hiyo kwa undani kabisa. Lakini Thecitizen pia hawako nyuma kwenye habari ya kusikitisha ya afisa habari wa wakala wa misitu Tanzania Glory Mziray kufariki dunia mbele ya waandishi wa habari jana kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Utasoma habari hiyo nzima, wameandika mambo yaliyotokea pale kwenye mkutano na akazidiwa kwa hospitali gani na akapelekwa hospitali gani na akafariki kwa ugonjwa gani. Thecitizen wameandika habari hiyo kwa upana wake kabisa. Tuangazie habari za michezo zilizoandikwa leo kwenye magazeti haya mawili ya Mwananchi na Thecitizen. Habari kubwa ni michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inaendelea. Jana ilikuwa ni zamu ya mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club wakicheza na African Lyon kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, na Simba ikaibuka na ushindi wa magoli matatu. Magoli mawili ya John Bocco na moja la Salamba. Tutasoma mchezo huo kwa undani kabisa kwenye Mwananchi, uchambuzi mzima wa mchezo huo, lakini pia nafasi ya Simba kwa sasa kuelekea kuwinda nafasi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Utasoma uchambuzi mzima kwenye Mwananchi la leo. Lakini habari nyingine kwenye Ligi Kuu leo ni Yanga na Mbao FC pale CCM Kirumba Mwanza. Uchambuzi mzima wa maandalizi ya timu hizi mbili, kumbuka zina historia kubwa sana kwenye mchezo ya Ligi Kuu. Utasoma uchambuzi mzima na kauli za makocha kuhusu mchezo huo wa Ligi Kuu wa Yanga wakikaribishwa na Mbao FC, Mbao wakiwa ni wenyeji wa mchezo huo. Lakini habari ya tatu ambayo pia kwenye Mwananchi imeandikwa kwa ukubwa wake ni ubovu wa viwanja vya michezo ya soka Tanzania. Wameandika ubovu wa viwanja vyote, lakini pia maoni ya wadau mbalimbali na jinsi gani ubovu huu unavyosababisha kuporomoka kwa viwango au vipaji vya wanasoka wa Tanzania. Utasoma habari hiyo kwa undani kabisa. Ni makala nzuri, unaweza ukaipata ukajisomea na ukafaidika kwa habari hiyo. Kazi yangu ilikuwa kuchambulia machache hayo ambayo yapo kwenye magazeti yetu ya Mwananchi na Thecitizen. Kazi yako sasa wewe ni kutafuta mtaani kwako popote pale ulipo, yanapatikana magazeti haya, unaweza ukajinunulia ukajisomea mwenyewe habari zote na nyingine nyingi ambazo zinapatikana hapo. Lakini pia kama utashindwa kufanya hivyo, tovuti za magazeti yetu zinapatikana mtandaoni kwa kuandika majina hayo hayo utazisoma. Lakini mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa majina hayo hayo ya Mwananchi na Thecitizen unapata taarifa hizi muda wote ambapo zinatufikia. Lakini nikushauri kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ya YouTube ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wote ambapo Tufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtino, unaweza kunipata pia kwenye akaunti ya Instagram ya Exaudi Msaka Habari, lakini pia kwenye Facebook ni Exaudi Msaka Habari na Twitter ni majina hayo hayo. Nikutakie tu asubuhi njema, asante.